Tunapopambana tunashinda, sio kwamba inafurahisha watu. Kuna watu wanaumia mno na jitihada zetu. Sasa tusilegeze kamba, tushindilie hapo hapo, tushindilie msumari hapo. Mechi kama hizi ambazo watu wadogo hawa wanatumwa tumwa hawa, tunatakiwa tuwashone ipasavyo, ili hata wanaowatuma waanze kukata tamaa. Nimemsikia yule mchezaji mmoja anaitwa nani yule? Mtenje Albano ameongea tena, nimemsikia. Na niseme tu kama kuna wachezaji mimi nawakubali, Mtenje Albano yupo, ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri. Shida yake tu mwili huo unamuwasha sana. Yaani akishakaa muda fulani ukishapita mwili ukimuwasha anataka kuongea ili wakunaji wafanyaje? Sasa mpeni taarifa, wakunaji tuko Manyara. Aliongea maneno hayo hayo Dar es Salaam, akachukua chuma 5. Maneno haya haya aliongea Dar es Salaam akachukua chuma 5. Ameyarudia tena akiwa Manyara. Mwenyezi Mungu atuamshe salama, atupe afya njema, tukate viingilio tukaingie pale. Atakayokutana nayo kesho itabakia kuwa historia yake na kizazi chake kitakachokuja. Atawasimulia kwamba Yanga walivyokuja Manyara walifanya nini. Sasa niwaombe wana Yanga, tujihimize mmoja kwa mwingine, kesho asibaki mtu nyumbani. Kesho asibaki mtu. Twendeni tukajae, tukaweke rekodi pale ya mahudhurio kuwa wanayanga wengi tumeingia, na ninaamini wingi wenu, sauti zenu zitakuwa hamasa kubwa za kuwaamsha wachezaji wetu waweze kupambana kupata matokeo mazuri. Yanga oye! Asanteni sana.